Mjini Eldoret wamenasa vipande vya pikipiki zaidi ya 83 na kuwakamata washukiwa wanne wakiwa katika operesheni iliyohusisha polisi kutoka Uasin Gishu na vitendo vingine kutoka kaunti jirani. Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ya Uasin Gishu ni kwamba genge hilo limekuwa likifuatiliwa kwa ukaribu kufuatia ripoti za ongezeko la wizi nje ya hospitali wakati waendeshaji bodaboda wanapoleta wagonjwa nyakati za usiku. Mwanahabari wetu Macharia Mbugua ana maelezo ya kina.
Sehemu hizi zilizobomolewa ndio masalio ya zaidi ya pikipiki 83 ambazo zilipatikana Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia usiku wa kuamkia leo. Polisi walifumbua fumbo la wizi na kuwakamata washukiwa 4. Mshukiwa wa kwanza alikamatwa nje ya hospitali ya rufaa na mafundisho ya Moi akijaribu kuiba pikipiki, kisha akaongoza wapelelezi kuwakamata washukiwa wengine watatu katika karakana moja huko Kiminini.
Tumepata pikipiki zile ziko full zijaguzwa ni tatu. Hizo ndio zile zilikuwa zimepelekwa immediately. Zingine zimekatakatwa. As you can see, spares wanakatakata na kuuza kama spares.
Na mwenzangu kutoka Trans Nzoia. We talked to him yesterday na akaconfirm the same suspect, hizi vitu zimepatikana kwake, ako na pending cases upande wa Trans Nzoia.
Kwa mujibu wa polisi, washukiwa hao wamekuwa kwenye rada zao kufuatia taarifa za mara kwa mara za wizi wa pikipiki zilizotekelezwa kwa njia sawa, ambapo bodaboda wanaosafirisha wagonjwa hospitalini ndio wamekuwa waathiriwa wakubwa. Tofauti na hapo awali, polisi wamebaini kuwa sasa washukiwa hao wanaonekana kuvutiwa na vipuri vingine vya pikipiki na wala sio injini kama njia ya kukwepa kutambuliwa.
Ndio sasa aanze kuuza spares kamoja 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 kamoja. Ukiangalia hizi engine nyingi hazijaguzwa, haijakuwa erased, ni moja tu imekuwa erased. So that means ana haja na engine sana.
Kwa muda wa miezi miwili, jumla ya pikipiki 130 zimepatikana. 59 zilipatikana katika operesheni sawia mwezi Julai, ambapo washukiwa wengine 4 walikamatwa. Macharia Mbugua, NTV.
Asante sana Macharia kwa taarifa hiyo. Na sasa